Unakumbuka wakati Paul Makonda alivyokuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM alipozungumzia kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupewa mafuta ya ndege, na akazungumzia kuhusiana na Mbowe kwa nini amekuwa hafanyi mikutano ya hadhara. Alikuwa anahitaji kuweza kuona wote wanakuwa site na kuendelea kupambana kuhusiana na siasa za Tanzania. Hivi sasa ni mkuu wa mkoa wa Arusha na hii leo amezungumza namna ambavyo wapinzani kama wanahitaji mafuta ya kuweza kuingia saiti, basi yeye yupo tayari kuweza kuwagharamia mafuta, na baada ya hapo akaweza kuingia saiti. Kama wanaweza kumsapoti basi wanaweza kumsapoti, kama wahitaji kumsapoti basi wasimsapoti, lakini pia kama wanahitaji kuweza kufanya jambo lolote juu yake, yeye anawakaribisha kama mkuu wa mkoa wa mkoa huo wa Arusha. Mimi nikwambie tu kwamba tazama hapa namna ambavyo Makonda akiwa anazungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kati ya yeye na upinzani. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.
Na hayo mambo sita ni mawazo nilionayo, lakini ili aende kwenye utendaji wa kazi lazima nikae na rasi, nikae na wakuu wa wilaya. Ila mimi huwa ni muumini wa kuwasikiliza sana wananchi. Lazima nifanye ziara kwa wananchi, mniambie, ili yale tunayowaza sisi viongozi wenu yafanane na mahitaji na kiu ya majibu ya changamoto zenu. Kwa nitakuja kwenye wilaya zote sita, tutafanya mikutano ya hadhara, tutafanya mikutano ya ndani, ili tupate sauti moja katika mambo ambayo rais wetu anataka tuyafanye. La pili, niwaombeni tuwe na umoja wana Arusha. Hakuna maendeleo kama hakuna umoja. Tukishikamana bila kujali dini, kabila wala chama, tutapiga hatua. Mkoa huu nisingependa uwe ni mkoa wa malumbano ya kisiasa. Mkoa huu nisingependa uwe ni mkoa wa watu kunyosheana vidole. Nataka mkoa huu uwe ni mkoa wa kuleta matokeo yanayojenga uchumi imara kwa wananchi wake. Kila mwananchi ajisikie fahari kufanya biashara. Natamani mkoa tuuze mpaka baridi. Nataka baridi iwe ni bidhaa. Watu wanaohangaika na joto waje wanunue nini? Maana yake hoteli zetu zitajaa, walima mchicha watauza, nyanya, bilinganya, pilipili zitanunuliwa na maisha yetu yatakuwa mazuri. Kwa niombe sana tushikamane. Nafahamu wanasiasa wanawaza, oh, amekuja kuja kutukandamiza. Hapana, mimi sijaja kutengua torati. Kwa hiyo hata mkiwa na mipango yenu hivyo vyama vingine, mkijisikia kunishirikisha nishirikisheni. Mkihitaji hata mchango wa mafuta, kama tuna uwezo kama mkoa tutawachangia ili tuijenge Arusha yetu. Jambo la tatu, nafahamu Arusha ni mji wa kitalii. Daktari Samia ameamua kwa makusudi kuipendelea Arusha, hata akamtoa mwanawe pekee ili aje aungane nanyi. Angeweza kuniacha nikafanya kazi ya uenezi, na amesema mwenyewe nimeifanya vizuri, nimeifanya vibaya. Wangapi walifurahia kazi ya uenezi? Lakini kwa kuwapendeni wana Arusha, akasema Makonda, nenda kaanzie pale alipoishia kaka yako Mongella.
Na katika utalii maeneo matatu, utalii wa kwanza ambao Daktari Samia ameufanya ni kufanya Royal Tour. Na alipotoka Marekani, kituo chake cha kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, alitua KIA kuja kusema nanyi katika uzinduzi wa Royal Tour. Alitaka kila kijana, kila mama, kila muuza mchicha amletee mtu mwenye pesa ili maisha yake yaende. Na ndio maana leo hii utalii umevunja rekodi. Katika hilo ameniagiza nishirikiane na ndugu zetu wa uwekezaji kuhakikisha tunaongeza hoteli za kutosha Arusha. Tukiongeza hoteli tumeongeza ajira. Tukiongeza ajira tumeongeza kipato kwa wakulima, na hivyo tutaboresha maisha ya wananchi. Kwa mfahamu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.